Tunakumbuka hapo awali wakati Founder anakutana na Babu Tale kwa mara ya kwanza kabisa kupitia kwenye interview ndani ya Wasafi Media. Moja ya kitu ambacho Babu Tale alikizungumzia ni kuhusu swala zima la makazi kwa Founder TZ, kwa sababu kipindiko ndio Founder aliweza kupata shavu kutoka kwa Babu Tale, na baada ya kutoka tu Nyarugusu pale Kigoma akaweza kuwasili Dar na kukaa siku chache kisha kuweza kukutana na Babu Tale ndani ya Wasafi. Babu Tale aliweka wazi kuwa msanii Chege alimwomba aweze kukaa kwake kwa kipindi chote atakachokuwa Dar kupambania ndoto zake za maisha. Sasa ukiachana na swala hilo, Chege na wenzake Temba na Juma Nature wameweza kuachia ngoma mpya waliomshirikisha msanii kutoka WCB Wasafi ambaye ni Mbosso, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Leo Ndio Leo. Chege, Temba pamoja na Nature wanaunda kundi la pamoja linalojulikana kwa jina la TNC, yaani Temba, Nature na Chege. Sasa kupitia kwenye comments mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma hii mpya ambayo imeweza kuachiwa hivi karibuni, mashabiki na wapenzi wa muziki wa Founder TZ wamekuwa wakiuliza kwa sasa dogo huyu Founder TZ anaishi kwa nani, yaani anakaa wapi? Na hii ni kutokana na ukimya ambao hivi karibuni Founder TZ ameweza kuwa kimya sana, na sasa ukimya huu unakwenda kwa miezi miwili kwa dogo huyu Founder TZ. Hii imekuwa hivi kutokana na kile ambacho watu wanakiamini kuwa Chege anaweza kufahamu kuhusu habari za Founder TZ, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanakiamini sana na kukikubali kipaji cha dogo huyu kutoka kipande cha pale Nyarugusu mkoani Kigoma. Wimbo huu wa Leo Ndio Leo ni wimbo ambao hivi sasa unazungumziwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakiufanyia challenge kwenye pande za TikTok, sehemu ambayo ni maarufu sana kupitia mtandao huo ambao watu wengi wamekuwa wakifanya challenge zao pale na kutumia ile hashtag ya nyimbo ili kuweza kufanya na kufikisha challenge hii mahali husika kabisa. Sio tu TikTok, hata Instagram kumekuwa na vipande mbalimbali ambavyo watu wengi wamekuwa wakiviposti. Sasa interview ambayo aliifanya Mbosso kwenye kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi Media, akihojiwa na mtangazaji Lily Omi, Mbosso mwenyewe aliweza kufunguka kuwa idea ya wimbo huu ilitokana na kipande cha Sir Nature baada ya kuweza kuandika, na walipeana majukumu baada ya kukutana kwa pamoja kutengeneza ngoma hii. Walipeana majukumu ya kuweza kila mtu kuandika kipande chake, ndipo baada ya kumaliza hivyo basi wakaona idea ya Leo Ndio Leo wakaitolea pale ambapo Sir Nature aliweza kuandika ngoma hii. Ngoma hii inazungumzia watu ambao wanaenjoy, yani wanafurahia maisha, na kusema kuwa watu waendelee kula bata kwa sababu maisha ni kuenjoy na kufurahi kwa pamoja. Ndicho ambacho kimeweza kuprovidiwa kupitia message ya nyimbo hii ya Leo Ndio Leo. Mpaka sasa watu bado wanazidi kutazama wimbo huu kupitia YouTube, lakini hata sehemu mbalimbali watu wakiucheza kutokana na ladha nzuri ya muziki iliyoimbwa humu ndani. Kama ZTV kukufahamisha yote yaliyojiri kuhusiana na wimbo huu, hata kile ambacho watu wamekuwa wakihoji kuhusiana na Founder TZ sasa hivi anakaa kwa nani, kwa maana ukimya umekuwa ni mkubwa sana. Basi hapa ndio mahala sahihi kabisa utakapoweza kuvijua vyote hivi kupitia ZTV. Lakini utajuaje kama vyote hivi vitakufikia? Basi tunakuomba mtazamaji uweze kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.